Eneo hili anamochakura liliwahi kuwa makao ya Abdinur Adan ambaye sasa yeye na familia yake ni miongoni mwa wakimbizi wa ndani. Watu wapatao 3,500 wamesalia kuwa wakimbizi wa kipindi cha miezi mitatu ambapo machafuko yameshuhudiwa kati ya koo kinzani za Degodia na Ajura. Koo hizo zinazozania mpaka wa maeneo bunge ya Eldas na Wajir Kaskazini. Kijiji hiki cha Lakole, eneo bunge la Eldas, limesalia mahame baada ya wakazi kutoweka. Wanalalamikia serikali kukosa kuwatambua kuwa wakimbizi na kuwashughulikia ipasavyo.
Ilikuwa imevamiwa na vita, ilikuwa imeanzika mambo kidogo kidogo, baadaye mpaka imezidi.
Zahanati ya Lakole haikusazwa katika makabiliano hayo, kwani dawa na baadhi ya vifaa vya matumizi ya hospitali viliteketezwa. Eneo hili limebomolewa kwa kutumia guruneti.
Something to do with the 19 to 20 officers in Basir. The place which is completely burnt down is Lakole. The MPs, county reps will behave in a manner likely not to fix or not to put the security apparatus into those conflicts.
Kundi hilo ambalo huwa limejihami na silaha linaendelea kuharibu baadhi ya taasisi muhimu katika eneo hilo, huku hata shule zikiathirika. Kishindo cha kimya kutoka kwa serikali kuhusiana na usalama wa wakazi hawa kinaendelea kuwatia wasiwasi. Kwa mujibu wa gavana wa eneo hili Ahmed Abdullahi, viongozi wa koo hizo kinzani wamo katika mazungumzo ya kusaka suluhu ya kudumu ili kuleta amani. Dana Rose, QTV.